Hello.
Mambo. Ah, okay. Uko nyumbani?
Ah, mimi nipo nyumbani sasa hivi.
Ah, basi nafika hapo na dakika 3 nadhani nitakuwa hapo.
Ah, hamna tatizo.
Ah.
Yes, hello.
Ah, yes bro. Ah, bwana mimi kuna kitu kinanishangaza.
Tatizo gani tena?
Ya, kuhusiana na mke wako sababu kanipigia simu sasa hivi anasema kwamba anataka tuonane mimi naye.
Ah, kama anakuja huko wewe msikilize tu. Kwani kuna matatizo gani? Wewe msikilize tu anachokisema basi.
Hajaniambia chochote kile.
Kwani ameshafika?
Oh, subiri kwanza, kuna gari nasikia kama mgurumo wa gari nje huko. Ya, bwana ameshafika wewe.
Wala usio na matatizo. Wewe msikilize anachokizungumza, wala usio na wasiwasi naye. Okay, baadaye.
Wow. Ah, karibu ndani.
Asante, mimi acha tu niishie hapa hapa.
Ah, mimi nadhani ungeingia ndani ingekuwa vizuri zaidi.
Anyway, kikubwa kilichonileta hapa mimi na tatizo kubwa sana.
Ya, tatizo gani hilo ambalo linakusumbua?
Unajua Shem, wewe ni mtu ambaye uko karibu sana na sisi. Na ambaye nakuamini sana. Na sisi simwambie mtu tatizo langu zaidi yako. Mimi nilifunga kizazi kwa mganga.
Kaka nalijua hilo.
Analijua.
Sasa kwa nini mliamua kufunga kizazi? Tena hususan kwa mganga.
Tukubaliane na kakako, tufunge kizazi ili tuwe matajiri kama unavyotuona sasa hivi.
Ili muwe matajiri. Okay, utajiri mmekwisha kupata. Kingine?
Ninachokihitaji kwa sasa ni watoto. Watoto, nahitaji watoto.
Kwani yeye brother tajiri watoto?
Mimi hata simuelewi. Kila nikimshauri anisikii. Umeona? Nikimwambia hivi naingilia huku natokea huku, nisimuelewi kabisa mimi.
Sasa mbona kunishangaza? Labda ni sababu zipi ambazo za msingi zilizosababisha yeye ashindwe kwenda kwa mganga?
Hilo ndio jambo la msingi. Mimi nilichokuwa naomba kama utaweza kunisaidia. Nilikuwa naomba mwite kaka yako, ukae chini. Mshauri akubaliane na hili naloliwaza mimi kwamba twende kwa mganga tukafungue kizazi tupate watoto. Najua anaweza kusikiliza. Nakuomba.
Shemeji, unajua hili jambo si rahisi rahisi kama unavyofikiria wewe. Hebu tafakari kwanza mara mbili. Nitaanzia wapi mimi kumfuata Franco na kumwambia swala kama hili?
God. Sasa ina maana hutaki kunisaidia Shem.
Cha msingi mimi niko nadhani kitu kimoja, kama kuna uwezekano. Naomba warranty siku ambayo ni ya msingi, alafu tuweze kukaa mimi, wewe pamoja na Franco. Lianzishe. Mimi nitalimalizia. Ndio, unaonaje swala kama hilo?
Na muda wako ni lini?
Ya, naweza kusema kwamba mimi siwezi kusema kwamba nipange muda, ila utakapokuwa wewe upo tayari, niambie mimi wapi tukutane na ni sehemu gani. Kwa kuwa najiamini kwamba bila ninyi mimi siwezi kuringa hapa mjini. Sitoweza kuitwa Amos na sitoweza kujidai kama hivi ninavyojidai. Eh? Niambie mamangu.
Okay, sawa basi acha mimi nikaangalie ratiba yangu inaenda vipi kuanzia kesho. Alafu then nitakwambia cha kufanya, ila nakuomba usimwambie chochote juu ya mazungumzo tuliongea mimi na wewe. Nakuomba.
Ah, kuhusiana na swala hilo sidhani kama naweza nikasema. Yeah, rafiki.
Sawa bwana, mimi acha niende nyumbani.
Haya.
Sikiliza.
Ah, kaondoka. Kaondoka muda huu.
Amesemaje?
Ya, habari ni zile zile tu ambazo tulikuwa tunazungumza kila siku.
Wewe kamjibu nini sasa? Ni wewe niambie sasa.
Hamna, mbona haraka sana baba. Usijali, nitafute tutazungumza vizuri.
Okay.
Haya, hamna tatizo. Punguza pressure.
Poa, tatizo. Ndio maana asubuhi ulisikia tunagombana.
Kwa hiyo
Nataka nikuhamishe shule. Nikupeleke boarding. Kwa sababu siku hizi mama yako simuelewi kabisa, amebadilika. Amekuwa kama mchawi mchawi hivi.
hapana baba, acha utani. Mama mbona ananipenda?
Mama yako hakupendi. Tena hakupendi kabisa. Anajilazimisha tu.
Yaani naona kama ndoto tu.
Ngoja leo nikwambie ukweli. Unajua huyu si mama yako. Sio mama yako kabisa tena. Mama yako ameshakufa kitambo sana.
Mbona kwa kuniambia?
Joy. Joy.
Nakusikia.
Mganga, naomba unisaidie. Mume wangu hataki kabisa kuja hapa na mimi kufungua kizazi. Naomba unisaidie.
Masharti yangu mnayakumbuka. Niliwaambia kwamba dawa zangu haziwezi kufanya kazi kama utakuwa peke yako. Muje kama mlivyokuja mwanzo ndio niweze kufanya kazi.
Basi mganga, naomba umfanyie dawa akubali kuja na mimi, kwa sababu kila nikijaribu kumwambia, kumbembeleza hanielewi, tunaishia tu kugombana. Mfanye basi dawa kuweza kukubali kuja hapa na mimi.
Nilishakwambia kwamba siwezi kufanya kazi yoyote. Kinachotakiwa kikubwa, jitahidi umbembeleze mumeo uje naye niweze kuwafanyia hiyo dawa, la sivyo siwezi kufanya chochote.
Basi mganga, yaani mimi nipo tayari kufanya chochote kile, chochote kile, mradi tu nisaidie mume wangu akubali mimi nifungue kizazi. Naomba unisaidie kwa hilo, nipo chini ya mguu wako, nakuomba.
Kiukweli kwamba siwezi kufanya lolote, kwa sababu hata mizimu yangu pia haiwezi kunielewa, kwa sababu tulipokuwa tunafanya kazi mara ya kwanza kwamba tulikubaliana na mizimu tufanye nini, tufikie wapi na masharti ni yapi. Sasa siwezi kujiamulia mimi kama mimi, na haiwezi kufanya kazi mizimu yangu kwa staili yoyote.
Sasa siongee nayo mizimu tena babu, nisaidie jamani. Hivyo nielewe naposema kwamba nina shida jamani. Mimi kama binadamu tu ambaye naweza nikasaidia mtu yoyote. Nina shida babu, naomba unisaidie. Mimi kwa lolote, gharama yoyote niko tayari kufanya. Naomba unisaidie.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nimeshakwambia haiwezekani dadangu. Hakuna staili ambayo naweza kuitumia. Sawa, naomba uende, sije nikakufanyia chochote bana. Nenda.
Hello, Shosta.
Leo mambo. Acha tu. Matatizo yanazidi kuwa matatizo. Monica, yaani hata sijui nikuelezeje. Mambo yamezidi kuwa magumu, hata sijui la kufanya.
Na ulifanya kama nilivyokuambia?
Nilifanya kama ulivyoniambia, lakini tatizo mganga kagoma, amesema mpaka twende watu wawili. Mimi nitafanyaje?
Unasema kweli Jessica?
Sasa kwani nikudanganya? Wewe unakwambia ndio ukweli wenyewe Monica.
Okay. Sasa mimi niko hapa pabu kwangu. Kuna mahesabu nayapiga piga hapa. Nikimaliza nitakutafuta baadaye. Sawa?
Monica, naomba please usisahau kunipigia, nimechanganyikiwa, nipo katika wakati mgumu sana.
Usilie basi. Usilie, sawa?
Hapa.
Ah. Godi.
Naam dada.
Hapa mahesabu sielewi kabisa. Yaani sielewi kabisa kitu unachokifanya.
Katika upande gani sasa?
Cha msingi ni kwamba kaa chini, piga mahesabu yako upya kabisa. Upande wa mauzo na store. Natoka. Nikirudi utaniletea mahesabu upya.
Ungeomba niulize, maana jinsi unavyosema kwamba hauelewi chochote ni kwamba nimeingiza hasara kubwa katika biashara hii.
Nimekwambia hivi, kaa chini, piga mahesabu yako upya. Store na mauzo. Nikirudi utaniletea kitabu, sitaki maswali zaidi. Sawa?
Fanya kazi.
Bro, shemeji naona anapiga.
Ah, usipokee. Usipokee kabisa hiyo simu. Yaani achana naye kabisa huyo.
Kwa kweli brother, mlipofikia na shemeji sasa hivi mmefikia pabaya sana.
Unayosema ni kweli, lakini sasa tutafanyeje? Eh?
Ah, mimi cha msingi
Tutafanyeje rafiki yangu? Hamna jinsi
ya, cha msingi mimi kwamba nilikuwa nadhani kwamba ni wewe kuwa na msimamo kama huu ambao uko nao sasa hivi. Na hutakiwi kubadilika kabisa.
kama
Safi sana. Kwamba tuliongea kuhusiana na masuala ya kumhamisha pale mtoto. Na unatakiwa kumtoa pale mtoto na kumpeleka sehemu nyingine.
Nimtoe nyumbani nimpeleke wapi?
Yeah. Kaka. Unatakiwa umpeleke sehemu yoyote ndio kumhamisha, kumtoe katika mazingira yale pale tuliyozungumza.
Alafu nikishamhamisha.
Aha. Unajua brother, pesa ni kitu haramu. Inaweza kashangaa muda wote ikaja katupoteza ni sisi.
Kweli?
Yeah.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza hili suala la kumhamisha mtoto naomba uniachie mimi. Mimi nitalifanyia utafiti na nitalifanya kwa utekelezaji wa hali ya juu. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi.
Sasa ila swala lingine ambalo la msingi sana kuhusu masuala mtoto, mimi nimekubaliana na wewe. Ila kitu kikubwa ni ule swala ule mganga kumbadilisha jina. Maana tukisema tumwache tu, mwisho wa siku tutakuja kuumbuka mjini hapo.
Tumbadilishe jina kivipi yani sasa?
Aha. Hilo swala niachie mimi mwenyewe. Ile mswada imaliza mimi mwenyewe kimya kimya.
Kweli?
Kimya kimya kaka naliua. Nakuhakikishia.
Hapo mimi ndo napokuaminia wewe ndugu yangu. Okay, mimi sina matatizo na hilo swala.
Yaani mimi kazi yako yote kaka mimi nipo radhi kuifanya. Iwe ni mchana, jioni au asubuhi.
Na wewe ndo ndugu yangu wa ukweli uliobaki. Eh? Sasa tutafanyaje? Bado anapiga?
Ah, sasa hivi apigi, naona kaka kimya.
Style ni yetu. Sasa hivi ni kaukau sambusa.
Sawa, mimi najua kwamba mshikamano wako ni jambo la msingi sana baba.
Kaka.
Lazima shikamane na wewe kadri ya uwezo wangu, iwe ni usiku, mchana au asubuhi. Taimaliza.
Wewe ndo mtu yangu ya karibu. Lazima najua huwezi kunitupa hata siku moja.
Hata siku moja baba.
Kabisa.
Nyingi unapata ushauri kutoka kwangu. Sasa nataka nikwambie kitu.
Kitu gani tena besti?
Kwanza kabisa unatakiwa uwe na maamuzi ya kikatili. Najua una mtoto nyumbani, lakini sio wa kwako, wa mumeo, si ndio?
Nilikuwa najisema.
Okay. Bosi, umesema una moyo wa kijasiri na unaweza kufanya kila kitu nitakachokwambia.
Nishakwambia mimi naweza. Kwa haya yote yaliyotokea mimi nitashindwa kitu gani? Nimeshakomana na tatizo.
Okay. Nataka hivi tumhamishe yule mtoto pale nyumbani haraka sana, yaani tumfiche asijulikane kabisa alipo. Inawezekana hilo?
Sasa kwa nini mhamishe mtoto?
Jessica, sitaki maswali mengi sana kwa sababu ushaniambia kwamba unaweza, na uso muda wa kukaa na kudiscuss, ni muda wa kutekeleza kabisa kila kitu. Umenielewa? Nachotaka sasa hivi unipeleke kwa yule mganga, nataka niongee naye. Nikishamaliza kuongea naye ndio nitajua cha kukwambia.
Hey, nayo sasa kali tena. Nitafanya unavyosema, maana ndio Monica. Na kwa mganga tuendelee.
Mimi sina muda, sina nafasi. Muda wote unaonitaka napatikana, iwe sasa hivi, kesho, kesho kutwa, yaani wewe tu ukiniambia sasa hivi tunainuka tunaenda, ukiniambia kesho
Monica. Tutaambia kwenye simu.
basi poa, utanipigia simu muda wote, utanipigia simu, alo Monica, niko tayari, nataka kwenda. Nainua miguu yangu na kuja.
Yaani tutafanya hivyo unavyosema, mimi nitasaidia. Tena kwa mganga kamili ameshindwa kunielewa, na mume wangu ungeenda wewe mwenyewe.
Niachia tu.
Tunaenda?
Kwani mimi tumekubaliana nini? Si tumekubaliana kupeleka boarding? Eh? Ah, vaa basi. Ewe jifanya bana haraka bana. Mimi mambo haya mimi sipendagi. Na unaniletea mbwembwe mimi unaniletea mbwembwe za nini sasa? Kama viatu na kufunga funga nyuma tutakuja kwa bana mavisigino hapo. Anza kuleta tabu sasa. Ah. Nini? Ndio umenuna? Eh? Sasa unanuna nini sasa? Wenzako shule wanafurahia. Wewe unanuna nini? Ah, twende.
Joy yuko wapi?
Yuko ndani amelala.
Mke wako amekuja, yupo hapo nje sasa hivi.
Eh?
Jessica yupo nje. Anakuja huko, mmoja kwa mmoja anaongea na rafiki yake. Tena ingia ndani. Franco. Oh. Karibu Shem. Karibu. Karibu.
Sina taja kukaa. Frank yuko wapi?
Kwa kweli Franco sijui alipo. Maana tangia tulivyoachana naye juzi mpaka leo sijaweza kuonana naye.
Ya Mungu. Unajua msimfaka mtoto mdogo. Unajua sehemu alipo Franco. Franco yuko wapi?
Shem, yule ni mwanadamu, huwezi kujua kapata matatizo gani. Cha msingi mimi nadhani kwamba ungeweza kwenda kwanza polisi au vituo vyote vya hospitali ukaweza kumtafuta na ukajua wapi alipo.
Hey. Franco ameondoka nyumbani bila kuniaga, nikimpigia simu anakata, anamaanisha nini?
Kiukweli mimi sijui wapi alipo. Naomba niamini.
Shika some.
Habari Jessica. Nilikupenda sana na wewe ulikuwa unajua, lakini kwa sasa hivi mama, penzi langu kwako limefikia mwisho. Samahani sana mama yangu, na wala naomba usinitafute. Nimeondoka nyumbani katika mazingira ya kutatanisha na nimemchukua mwanangu kwa sababu ni mwanangu, naomba vile vile na yeye usimtafute. Nyumba tulikuwa tunaishi mama, zile hoteli zote mbili na pesa zote zilizokuwepo katika akaunti yako zote ni za kwako mama, na pesa zilizokuwepo katika akaunti yangu zile ni za kwangu mama. Naomba jipange upya katika haya maisha, ishi kivyako utakavyoweza na mimi niache niishi kivyangu nitakavyoweza. Asante sana mama, na nakutakia maisha mema.
Sasa basi, najua mnaonana na naomba mfikishie ujumbe, kwa sababu ameanza ubaya, basi mimi nitalipiza kwa ubaya. Mwambie ameanzisha ubaya na mimi nitalipiza ubaya. Tutakufa wote, sitokubali kwa hili. Oya, tuondoke. Tuondoke, mganga amechinjwa.
Nani?
Tuondoke, nakwambia mganga kachinjwa kwa kashakufa. Tuondoke.
Amekufa?
Franco, unajua usimdharau Jessica kwa kuwa ni mwanamke.
Kwa hiyo nifanye nini?
Huwezi kujua yana mipango gani juu yako.
Ni wazo zuri, lakini biashara zangu mimi nani atazisimamia kwa umakini?
Mimi nadhani kuhusu biashara zako mimi naweza nikazisimamia vizuri tu, na wala usiwe na shaka kuhusu hilo.
Na mwanangu je?
Na kuhusu mwanao, mimi nadhani ungeweza kumtoa katika mkoa huu. Afu tuangalie kwamba mpeke mkoa wote ule ili akajifiche vizuri. Wewe unaonaje kuhusu hilo?
Lakini hoteli nilomweka ina ulinzi wa kutosha, kwa hiyo pale mimi sina wasiwasi napo. Ila kuna kitu bado mimi nakifikiria. Hivi kwa nini tusimuondoe Jessica ili na mimi nikapata kuishi kwa amani?
Yaani ilo wazo ambalo unalizungumza wewe ndilo wazo ambalo mimi nilikuwa nalo. Lakini nilikuwa nashindwa kukwambia, maana nilikuwa naogopa sije kwamba sijui ni kiasi gani unavyompenda yule mwanamke.
We. Yaani unakaa kabisa akilini mwako sasa hivi unaona hapa kuna mapenzi. Hapa sasa hivi hakuna tena mapenzi. Hapa ni mbugira mbugira tu.
Unanifurahisha sana mkurugenzi. Nadhani kwamba sina muda wa kupoteza. Cha msingi na kuomba kwanza kaka, naomba kapumzishe kichwa chako, tulia vizuri, afu ukiamka tuanze mikakati rasmi.
Nimeona mpaka naingia mlango namba 106. Cha msingi twende tukakamata.
Hey, wewe mwaniko unacheza wewe. Watu waendi hivyo. Cha msingi tumeshajua kwa hapa. Twende turudi nyumbani tukajipange, tutarudi tena. Lakini unavyodhania tu kwamba tumeshapajua 106 tushuka tu tukakamata. Tutaumbuka shoga yangu kwa upe hapa. Turudi nyumbani tukajipange upya.
Sikiza nakwambia Jessica. Muda ndio huu, kwa nini tusiende ndani tukawakamata? Wakati wako ndani, tunaogopa nini sasa?
Kuna maswali tena zaidi hapo. Nakwambia shoga yangu, turudi nyumbani tukajipange upya. And then tutaenda pa kuwakamata. Lakini tukisema sisi tuwavamie ndugu yangu, tutakuja kuumbuka. Turudi nyumbani tukajipange upya tuje kumkamata mtoto. Na tutashindikana nini kama tumeshaja namba ni 106, tunashindikana kitu gani? Wewe rudi, ingia kwenye gari twende zetu.
Okay, sawa fine. Tunafanyaje sasa?
Wacha msingi twende zetu nyumbani, tukae kwa tujipange, maana tumeshaja namba ngapi 106, tutakuja kumaliza huko mchezo wote. Tena kiujinga ujinga tutamaliza. Okay, kinashindikana kitu gani bwana? Wewe ingia kwenye gari twende zetu tukajipange.
Asante. Sasa hizi dada.
Salama tu.
Ah, basi. Dada, nilikuwa nahitaji chumba. Ninaweza kupata?
Vyumba vipo kaka.
Yes.
Chumba kilichobaki kimebaki 106, 108, 149, 160.
Oh, ni 106.
Ndio.
Okay. Sasa subiri kidogo niwasiliane na huyo mgeni mwenyewe. Maana kuna mgeni wangu anatoka mkoani anataka nije nifikie hapo. Niwasiliane naye.
Karibuni sana Tanzania, ni pazuri.
Asante sana.
Hello. Hello, vipi umefanikiwa?
Hapana sister, sijafanikiwa.
Kwa nini?
Kuna mabadiliko kidogo.
Tena.
Yaani nimekuja kuulizia chumba, nimepewa namba ile ile.
Imekuwaje sasa?
Inaonyesha kwamba tuliwakusudia hawapo.
Unasema kweli?
Ni kweli ni ngumu, lakini lazima tutafanikiwa tu.
Utafanikiwa kweli Bugo?
Unajua tolo ya mtu si, lakini lazima tufanikiwe.
Lakini mbona sikuelewi Bugo?
Usijali. Sawa basi, mimi nitakutafuta.
Juu ya hili mi Franco sina wasiwasi.
Hata mimi mwenyewe naamini kwamba sasa hivi huu hapa amefika.
Haswa amefika. Wala usiwe na hofu. Kula, kulala. Kwangu mimi hili sio tatizo my dear.
Ila kuna tatizo moja. Huyu sasa hivi hatakiwi kutembea tembea kabisa.
Okay.
Huyu ni mtu wa kukaa ndani tu. Labda tufanye mipango, tuchukue midori yake, sijui mikorokoro gani, ma yote tumchukue tumjazie ndani humu, awe anacheza humu humu ndani, sawa? Kwa sababu hata shule sasa hivi nimemstopisha.
Oh. Basi hamna shida. Labda tumuulize mwenyeji yeye anasemaje.
Mimi nitakaa tu.
Utakaa na mimi eh? Basi good girl. Hana tatizo, nitakuwa naye.
Sasa niache bana nikaendeleza kwanza na mikimbizo ya mjini hapa, nikaangalia kinachoendelea.
Haya.
Mama, bye. Baadaye.
Okay, basi baadaye.
Unajua bro, hamna siku ambayo umenifurahisha kama leo.
Sasa nimekufurahisha na nini?
Yaani sikutegemea kabisa kama unaweza kumleta mtoto kwa mitaa Tandale Tandale pachafu pachafu tena Uswahilini kama mazingira kama haya. Sikutegemea kaka.
Sio kama mazingira machafu kihivyo. Ila anachopenda kwa mimi kitu kimoja. Unajua mke wangu atakuwa anafikiria mtoto mimi labda naweza nikamweka Mwenge hivi au Mikocheni au Sinza, naweza nikampeleka labda mitaa labda Makumbusho wapi, lakini sehemu kama hizi hawezi kufikiria. So nimekuja kumtuliza huku na hakika mtoto atatulia, kuna matatizo.
Ya, ni kweli. Ila hapo nimekuelewa kaka.
Umenisoma.
Nimekuelewa. Da, una tekniki moja ya ajabu sana.
Lazima uende na alama za nyakati.
Wewe ondoa shaka kuhusu hilo. Lazima
Mimi bwana naomba ujitahidi ufanye haraka patikane mtu. Sasa mimi wasiwasi wangu anaweza katokea nchi nyingine yule.
kwa hilo lazima tutampata.
Yeye nashukuru Mungu kwamba pasipoti zao ninazo. Lakini tatizo la bwana yule ana pesa za kutosha, mimi sitaka tafuta pasipoti nyingine kawasomo.
Okay, basi mimi nimekuelewa.
Usiniangushe bwana, nitakuwa vizuri.
Yeah.
Yes, yeah. Safi, basi. Mbona umependeza umenipa?
Wewe.
Mungu wangu. Niambie mambo. Hebu njoo tuongee kwa gari kwanza.
Okay. Hiyo ni Jessica. Za siku.
Namshukuru Mungu wazima, sijui wewe.
Namshukuru Mungu ananipigania. Haya, za wapi shoga yangu?
Mwenzangu Mikocheni, wewe wapi?
Matawi ya juu. Shoga yangu mimi naishi Tandale Uswazi.
Miko mataju wapi ndugu yangu? Nani alikuambia kama Uswazi hakuna makazi?
Fahamu zaidi ya kumjua babako mzazi ambaye ameshafariki pamoja na mamako wa kambo ambaye naye pia ameshafariki.
Lakini Uncle Amos, umekaa muda mrefu sana na babangu mkiwa kama marafiki. Yaani kuna kitu kama kinaingia akilini. Imekuwaje yani hukumjua ndugu mwingine hata at least labda mama yangu
Ni kweli Joy, lakini kwa kweli babako alikuwa ni mtu msiri sana.
au
Hakuweza kuniambia lolote kuhusu familia yake zaidi ya kunishirikisha kwenye biashara zake tu.
Hata grandma au grandfather. Okay. Je, polisi walifahamu kuhusu mauaji haya?
Polisi walifahamu kwa sababu niliwafahamisha na wakafanya kazi yao ipasavyo. Na kwa wakati huo mimi ndio nilikuwa naisaidia polisi katika kesi husika.
Ikawaje?
Kwa kweli sikupata shida sana, kwa sababu kipindi hicho wakati kesi inaendelea, wewe ndio ulikuwa shahidi namba moja, kwa kuwa ulikuwa unaelewa kila kitu.
Ina maana nilikuwa mkubwa kiasi kwamba nilikuwa naweza kujielezea.
Ukuwa mkubwa sana, lakini ulikuwa na upeo angalau wa kuweza kuzungumza, na ushahidi wako ulikubaliwa na polisi pamoja na mahakama.
Yaani sijui hata nisemaje. Nashindwa yani. Sina cha kuongea. Ila naomba nikupromise kitu kimoja.
Ndio.
Katika mali ambazo wameniachia wazazi wangu, naamini mzazi wangu, naomba nikuahidi nitakupa zawadi. I know haiwezi kufikia thamani ya utu wako ulionilea mimi na kunitunzia mali zangu, ila itakuwa faraja kwangu. At least naamini na wewe kwa vile unavyonichukulia itaongeza kitu katika akili yako. Nashukuru.
Nashukuru kusikia hiyo. Na kitu kingine, hizi ni mali. Mimi nafikiri kesho tupange muda tukaonane na wakili na mwanasheria ambaye atatusimamia hizi haki ili niweze kukabidhi na tuandikishiane, kwa sababu hivi vitu huwezi kuelewa. Kuna kesho na kesho kutwa, mimi naweza kuwa nimeshakufa akatokea mtu kudai kwamba hizi ni mali zake. Umeelewa? Usije ukadhulumiwa. Usifikiri watu wote tunafanana. Mimi nimekubali kuzihifadhi hizi mali na leo nakukabidhi, lakini mwingine hawezi kujua angechukuaje.